Sijasahau. Kuna wale watu wanaodakia dakia maneno hawapigi nondo. Marufuku.
Hatuwataki na hao. Ukipanda juu
Yaani ukija hapa piga nondo.
kama vinyongeza vya dagaa. Ongea, ongea mstari ulionyooka. Hatutaki kujaziwa jaziwa maneno. Hatutaki maandamano ya amani hapa. Hatutaki kuna barua tuliandikiwa. Hatutaki kusikia maneno laini laini. Hatutaki sijui tunamtegemea sijui chama gani sijui nani atupelekee barua. Hatutaki kusimamiwa jamani. Hatutaki msimamizi wala kusimamiwa. Tunaenda tunavyojua sisi wenyewe. We panda hapa juu tuambie umejiandaaje au tuambie je, siku hiyo unatoka vipi au mtaani kwako wewe umejiandaa na vipi? Hicho ndio tunachotaka kusikia hapa juu jamani.
Kingine,
Ukiwasha maiki unaweza kuongea.
Habari zenu.
usipande hapa juu kama unatafuta followers. Hii sio akaunti ya kukuza followers kumanina. Hii sio akaunti ya kukuza followers. Yaani wewe kama unajua kama umekuja hapa juu kutafuta followers, wewe senge hakuna. Shuka chini, tap tap screen kama kawaida.
Jamani, tumkaribishe Bernani, karibu, maana maiki yako iko on.
Asanteni, habari zenu.
Karibu kamanda, shwari kabisa.
Mi niko na wazo fulani, nina support mnachokifanya, lakini naona silaha ambazo tunatarajia kuzitumia ni weak.
Mama V, zima maiki jamani, mwingine akiongea hakikisha maiki yako umeipiga stop ili tumsikie yule alopewa ruksa ya kuongea. Mama V, zima maiki. Anaongea Bernani. Mama V, zima maiki au hosti mzimie maiki.
Waje hapo wakati nilimwambia mpaka nitume nauli ndo uruhusu kutoka. Kwa nini utoke bila nauli?
Hello.
Mama V, zima maiki. Bernani, msubiri kidogo, unaweza kuendelea.
Asanteni. Mi nawaza hivi, wale mapolisi watakuwepo siku ya maandamano na watakuwa na silaha za moto. Kwa sema tu tukaandamane na mapanga sijui na nini ni sawa, kwa kuwa hatuna silaha, lakini kwa nafikiri tunaweza tukafikiria tunawezaje kupata silaha ili maandamano yetu yakawa yana equilibrium. Una silaha, nina silaha ya moto, kama ni bunduki, bunduki kwa bunduki, itakuwa ni rahisi haya maandamano yetu kusucceed kuliko kutumia panga, au mtu unatumia panga, mtu na risasi, mtu anaenda kumwataki yuko mita za mbali, afu wewe unabidi umfikie ndo muataki, itakuwa kuna ugumu kidogo. Nchi yetu ina silaha nyingi, naweza tukawa tukafanya mipango tukapata silaha tukawa na nguvu za kutosha. Ni mawazo yangu tu hivyo, mnaweza mkachangia. Asanteni.
Karibu sana, asante kwa mchango wako. Mama V, naona uliwasha maiki, maiki inaweza karudi kwako ukachangia, au kama uko mbali kidogo tumpe Tunduma. Mama V au Tunduma washa maiki, au Mwani washa maiki. Jamani, mlioko hapa juu ni watu au viwiliwili au vichwa? Hivi kweli mtu unawezaje kupanda hapa juu ukapanda juu ukazima maiki ukaacha kichwa alafu ukatembea na mwili hivi mpaka unapanda hapa juu, si unajua kabisa nakuja kuchangia. Jamani, hebu washeni maiki mchangie basi, msikae hapa juu. Bora hapa juu abaki hosti peke yake tu kuliko kujaza vyumba alafu watu hawaongei. Hii sio fresh, haiko poa.
Belina, Belina nikujibu hiyo kitu ambacho Belina nikujibu hiyo kitu ambayo ulikuwa unasema jinsi sisi ya kupata silaha. Sisi uwezekano wa kupata silaha, silaha zetu kwamba zinajulikana. Silaha zetu sisi zinajulikana, ndio hizo ambazo sisi tunazitaja daily. Sisi bunduki, sijui nini, magogore nini, tukivamia kituo cha polisi chochote kile, ndo hapo hapo ndo tutaitolea. Zingine zilizoko huko ambapo wapo ground wapi wanajua wenyewe silaha tutatoa wapi, lakini
Kamanda, silaha wanatuletea wenyewe, yaani kifupi, ehe, wanayekuja wanakuja na silaha, wanatuletea wenyewe silaha.
wanatuletea wenyewe. Mimi nikichinja askari pale kichwa, nikichinja askari kichwa, mimi nabeba SMG. Nisio nikichinja askari kichwa pale naondoka na silaha. Nikiingia kituo ya polisi nishatia moto. Hapo hapo silaha napata. Hayo mambo sijui eti ya silaha sijui natoka wapi. Hizo zingine ni underground. Tukija nazo ambazo tutahakika kuzipata, tukija nazo kama bunduki tukiwa nazo tatu nne, tukiwatawanya pale haina shida. Yani haina shida. Lakini wewe kumbuka unatoka unaenda kupigana.
Unaenda kupigana vita, ni chinja chinja festival hiyo. Choma choma, chinja chinja, pindua nchi. Yaani bora hata USA waje kuingilia kati waseme hapa amechafuka. Na maandamano haya mzee hayana kurudi nyumbani. Hayana kurudi nyumbani. Yaani hayana kurudi. Yaani tukitoka tumetoka. Wewe jua kabisa unaaga familia. Naamini kupenda. Hakuna ardhi ambayo inapiganiwa bila kumwaga damu. Hakuna. Yaani hakuna. Kwa maana hiyo, aidha imwagike damu yetu sisi au imwagike damu yao. Yaani tutachagua sisi. Yaani sisi ndio kuchagua sasa.
Jamani, mkipandishwa juu hapa, kwani hamuoni kama kuna mtu anaongea alafu maiki zenu zipo wazi?
Na sisi.
Au wengine wanakuwa wamepanda kwa bahati mbaya, hawajui wako wapi. Tunduma unapanda juu kuongea uongei, unapanda unaweka kikombe, nakwambia washa maiki uchangii, uwashi maiki, unakaa dakika 2 kikombe, unashuka unapanda. Tunduma basi washa maiki tukusikie kamanda.
So mimi nilikuwa nimetoka hata kikombe sijawekepo madam, utakuwa tu labda uliona vibaya.
Ah, kikombe huko kinaonekana, labda huko kwako hakionekani. Karibu.
Hapana, hapana, sikuweka kikombe, utakuwa ulimuona ni mtu mwingine.
Okay, sawa, karibu, twende nalo.
Ah, sasa mimi nilikuwa nashauri kwamba kwenye hiyo siku ya tarehe 7 ni kwamba inatakiwa sisi kama sisi pia tujiandae kuhakikisha sehemu muhimu zile za serikali kama vituo vya polisi, sehemu ambazo zinawapa watu faida, zinawapa watu maisha, zinawafanya wanakuwa na kiburi, ndio ziwe sehemu za msingi kushambuliwa. Tusishambulie tu ovyo ovyo, tushambulie zile sehemu ambazo zina uhakika wa kuwapa watu faida kubwa na wanazitegemea. Lakini chengine kwa watu wenye wako Dar es Salaam, kungekuwa hata na urahisi mzuri ni kushambulia hata kwa mfano sehemu kama bandarini, wapi, kuitia serikali hasara ya 100% ili ijue inaongoza watu, haiongozi panya wala ng'ombe wala aongozi mtu mke wake kwamba akitoka huko tu ameshauriwa na mkeo au na mmeo aje tu aanze kutuongoza ovyo ovyo. Kwa sehemu ambazo nahisi ni za muhimu na nzuri ambazo zitakuwa salama kushambulia ni zile sehemu ambazo zinawapa faida kubwa, hasa vituo vya mafuta, vituo vya biashara, sehemu kubwa kubwa ambazo tunajua ni za serikali. Mbali na polisi, maana polisi zitakuwa ndo sehemu za kwanza, ila sehemu kubwa zaidi ni zile ambazo serikali inazitegemea kupata pesa, hasa kwenye mafuta, hasa bandarini humo, hasa migration, wapi, zile sehemu kubwa kubwa nyingine ndio sehemu chache chache sana. So mimi naamini kwamba tukifanya hivyo watajua nini tunamaanisha. Mnakumbuka Bin Laden aliposhambulia lile jengo la Marekani, ilipata hasara kwa sababu 90% ya Wayahudi wengi walikuwa wanaishi pale na wanafanyia mambo yao mule. Kwa hiyo tuangalie ni majengo gani muhimu kwenye nchi nzima ya kuyashambulia na ya kuyawekea nguvu ili kuhakikisha tunatoboa kwenye hilo swala. Naomba kuwasilisha. Lakini la mwisho ni kwamba wasanii sijui ma content creator, wasanii na content creator na baadhi ya viongozi, kuna watu wanaendelea kwenda kwenye mikutano yao, kwenye sherehe zao, kwenye matamasha yao. Tuhamasishe watu wahakikishe wanaacha kwenda na kuhakikisha watu wanaoenda tunaanzisha vurugu kwenye maeneo hayo. Hivyo tu nitaka kuongea, naomba kuwasilisha hoja zangu.
Oya ngoja, afu nyie makuma mlioko hapo chini, nyie diaspora mlioko hapo chini, makuma kuma mweleweke hapo. Hivi kazi yenu hapo chini ni kufanya nini? Yaani mlioko chini kazi yenu hapo chini ni I'm like live, hamfanyi kitu chochote kile, mmekaliza pumba mtumi makopa kopa, yaani mpompo tu mna hang mnalegea tu. Kwani mmelazimishwa kuja hapa? Mmelazimishwa kuja hapa? Yaani kama hujalazimishwa kuja hapa, hebu unatembea tu, piga tu unatembea mbele. Hivi live za mapaja paja hapa hapa nimeshawaambia hapa hatutaki mambo ya kishoga shoga. So mnakaa hapo chini hamna chochote kile mnachokifanya hapo chini. Mpo tu mna hang pumbu mna hang nini. Watu 64 hamna hata mmoja hapa aliotuma makopa kopa. Hebu acheni kutuwekeza kuchora. Mtuwekeza kuchora.
Kisikia makalio. Karibu. Spy, karibu. Haipai, sijui haipai. Haipai stika, karibu.
Napeleka.
Ni aje hapa ndani?
Wazima kabisa. Jamani, mbona kaka Sama kashuka? Wazima kabisa, endelea kamanda.
Halo, ni aje?
Karibu wazima, karibu, nenda nalo.
Ah, Liziwani leo umechafukwa baba.
Alafu we King ndo tulikataa hii habari ya kujazia jazia vinanili vilivyobakia.
Ni aje hapa ndani? Mnanisikia?
Mwache mtu maisha yaendelee. Umepanda unaanza kujazia. Nilijua tu unapanda kwa jambo hili. Tulia hapo chini tap tap.
Kama amekatwa kichwa, kama mmenisikia.
Kamanda endelea. Endelea, endelea, tunakusikia.
Jamani, mtaptapu hii live inachezewa, watu wanashuka bila mpangilio.
Halo,
Simuona akasema kapanda kajikuta tena.
Kamanda, hiyo tunalo, tumeshasikia na tumeshalijadili.
kama mnavyosikia kuna mwanafunzi mmoja wa UDSM alikatwa kichwa, kisa hao viongozi wakubwa tu.
Tumesikia, tumesikia hiyo.
Sijui tunafanyaje, sijui tunafanyaje,
Mbona sauti iko chini? Mbona sisikii?
yaani hawa nani viongozi wa rushwa na
Anaongelea yule mwanafunzi ambaye tulimuongelea aliyokatwa kichwa, anauliza sijui tunafanya.
Hizo stori za kusema sijui tunafanyeje, sijui tunafanya nini, hizo stori si hatutaki hapa. Stori tunafanyeje ni kuchoma moto. Mambo ya mwanafunzi ameshachinjwa, tushajadili. Leta mambo issue ya maandamano. Tuna oya, choma choma festival tarehe 7 ndo tunazotaka.
kushambulia tu. Tutaandamana tu, hamna shida, ni hicho tu.
Mtaptapu jamani, live haijakaa sawa, naomba mtaptapu.
Alafu wewe ni mtoto wa kiume, hebu jaribu kukaza sauti, basi sauti yako ongea itoke. Kama vipi unasogeza simu kwenye mic yako ya simu kwenye mdomo, sauti inatoka. Eh? Au nataka tuunganishe mabufa sasa?
Nasikika.
Awe kamanda, mnasikika. Huyo aliokuwa ameleta hiyo mada alikuwa asikiki, anaongea kama amejificha uchochoroni.
Ah. Nasema mtaptapu basi hapo chini mtaptapu. Watu wakiwa wanakuja hapa kunani sometime wanashuka bila mpangilio. Haya, mtaptapu live muda mrefu haijakaa sawa. Tutaptapu jamani, 19. Eh? Pointi 19 muda wote huo. Ndio maana inayumba yumba hii live. Live yenyewe ya mambo magumu haya. Taptapuni basi. Jitahidini hata tufikishe sijui ngapi huko. Asanteni sana. Nani alikuwa anaongea nani? Hyper Strike.
Mwani kaka nusu saa nzima hapo. Mwani washa maiki, habari ya kutuacha kiwiliwili kwenda kupika.
Ah, Mwani.
Bora hiyo mboga ikaungua nchi ikapata ukombozi. Mwani ongea.
Tufe na njaa.
Bora tu hiyo mboga yako ikaungua nchi ikakombolewa, tutanunua nyingine.
Jamani, jamani,
Kama unapika matembele tutakununulia nyama.
jamani, jamani, Sabasaba hatutoki kizembe, hatutoki na sisi tunakufa eh?
Enda nalo kamanda.
Hatutoki kizembe. Hawa mbwa wameshatubagaza vya kutosha. 29 watu wamekufa kama kuku, eti tutoke tu. Samia must go. Hawezi kutoka huyu makalio mkundukuwaka hawezi kutoka hivi hivi, eti kwamba tunyooshe tu miguu eti must go. Hamna kitu kama hicho. Na sasa hivi na wenyewe wamejipanga, wakitoka hapa, kila mtu anajua mbinu, yaani mtu unayekuja hapa unajua mbinu zote, sijui eti wakiweka beria, sijui unajua tangia Mo 29 mpaka leo ni miezi 5 imepita, tunajua kila mwanaharakati anajua afanye nini. So ukija hapa sasa, tutakutana wapi? Utakutana wapi? Wakiweka beria, vitongoji Arusha vipo vya kutosha, Mwanza vitongoji ni vya kutosha, Dar ndo usiseme eh? Wakifunga hiyo Morogoro Road, wanaosema Morogoro Road, fanya kokote unapoona, vichochoro vipo vingi, fanya chochote ulipo. Kama sasa hivi unaweza kusambaza vichochoro eh, hauwezi kuja hapa mwanaume kutuambia sijui nini nini. Wanaume ndio mwanaume ana nguvu kubwa, kwa sababu anaweza akapanda bodaboda akazisambaza kuanzia Arusha mjini hadi vijijini. Mwanza ni hivyo hivyo, Dar es Salaam ni hivyo hivyo, tofauti na sisi wadada kidogo mili mizembe. Ndio maana umesema hivi, mwanaharakati tufanye mazoezi. Mazoezi nayo ni dawa, inasaidia kwa sababu so unaema dakika 2 unashindwa hata kukimbia. Mazoezi nayo ni jibu tosha, na mazoezi tufanye, tusiwe lele mama.
Wakituambia tukimbia, maana ile ni mchaka mchaka ile. Sio kwamba eti utaenda kule eti na skonto god nani umepaka lipstick. Ile ni mchaka mchaka. Kile ni kifo jamani. Kwa hiyo tujipange haswa, tufunge mikanda, tufunge, yani tunaingia ulingoni. Tunaingia ulingoni wenzetu, tunaingia ulingoni. Tunaingia ulingoni. Ile ni vita. Hata Ukombozi alisema Tibaijuka, yani ni damu, ni damu, yani ni vita, lakini hatukubali tena mtu amwage damu, kwa sababu za mwezi 29 ni nyingi, bado tunachukua majeraha mengi. Tutapambana iwezekanavyo. Mungu atubariki, Mungu atunyoshe mkono wake, Mungu atujalie afya ya roho na ya mwili kila siku mpaka tutakapoona ushindi. Ni hayo.
Jamani, ngoja nijazie hapo mwani uliposema. Maana watu ndio wanauliza kila siku hapo jamani, siku hiyo wakitoka mapolisi watakuwepo, wakiweka beli tunafanyaje? Sasa jibu ni shortcut, kwa sababu tena habari za kuongea machumbani hakuna. Wakiweka beli, kwani hakuna mtaani, kwani vitongoji? Tunarudi nyuma kuchoma nyumba za wenyekiti wa kijiji, madiwani, alafu wenyewe watatoka kwenye mabeli yao, watakuja kukimbilia huku moto unapotoka. Wakitufuata moto unapotoka, sisi tunaingia barabarani. Lazima tucheze na mbinu. Yaani ukitaka kumuweza adui, cheza na mbinu ya adui. Adui amekuzingira hapo mbele, we mzunguke kwa nyuma, kichome nyuma, atageuka kufuata kule kuna nini. Akigeuka hakuna mwanya, hatujapita, hatujatoka. Acheni kusingizia kwamba eti wakiweka mabeli, sijui mimi nilitoka nikakutana na beli nikarudi nyumbani nikaogopa. Ukitoka umekutana na beli, zunguka nyuma yake, kuna diwani, kuna kituo cha polisi, kuna sijui kuna kituo cha diwani, choma moto pale, watakimbilia kule, watatoka kwenye mabeli yao walioweka, wataenda kule moto unapozuka, watayaachia mabeli. Visingizio hatutaki, maana mna tabia ya kutuletea visingizio ambavyo havieleweki. Sijui si tulienda pale wamesimama na mamitutu tumeshindwa kupita, wazunguke nyuma, utapita. Zunguka nyuma. Na tunavyo, ndio maana tunasema hivi jamani, anzeni mazoezi sasa hivi. Anza mazoezi sasa hivi. Kwa sababu adui anavyokuja afu mnakuja kutuuliza. Sasa nyie mnatangaza silaha, alafu mimi nashindwa. Watanganyika kweli, hebu Watanganyika tuwe wajanja. Hebu kwanza mimi nasema rudini nyuma. Someni hii ripoti iliyoletwa na Jaji Chande. Ripoti inasema nini? Walikuwa na viwembe, walibeba mishale, walibeba mapanga na silaha walizokopo nazo. Alafu leo tunawaambia tuende tutoke na maandamano tubebe viwembe. Mnasema amsa. Kwani Jaji Chande ile ripoti alimsomea Samia chumbani? Alisoma chumbani? Nikikusikia. Mbona Samia pale asiseme usisome hapa, italeta taharuki, au usisome hapa kuna watu, njoo nisomee chumbani. Hakusoma hadharani, hakutaja vitu ambavyo tulikuwa hatuna, hakutaja. Ametaja vyote na hakuna mtu aliokopa alibeba hicho kifaa, hakuna. Ndio maana nasemaje, vifaa vilivyotajwa ili Samia akae na ile ripoti vizuri, lazima Sabasaba tuvibebe. Wakisema sasa walikuja na viwembe. Watakapotoa tamko sasa, walikuja na viwembe, tunasema kwenye ripoti imeandikwa. Walikuja sijui na mashoka, kwenye ripoti ipo mlompa Samia, hamkusema tulikuwepo navyo. Kwa hiyo tumewakilisha. Yaani ili ripoti iende sawa na maneno mlioyasema, ndio tumekuja nayo rasmi hivyo vifaa vyote. Msiseme sijui eti silaha nitapata wapi. Silaha wanatuletea wenyewe. Kwani wewe adui kisha mkata shingo silaha idondoki chini? Silaha hiyo si ndio utatumia wewe? Tumia hiyo silaha, ikiisha acha hapo gobore, wakienda kupima ni ya kwao. Silaha za kwao. Mbona sisi wametubebesha mzigo wa maiti ambao sio wa kwetu? Wenyewe wakati kabla ya maandamano, alafu wa Tanzania msijitoe ufahamu wa akili. Wakati ya maandamano ya mwezi 29, kwa nini walisema silaha zirudishwe? Alafu zile silaha zilitoka wapi? Jamani, hebu mwe tunafikiria, ubongo huo una sense, afu tunacheza na akili zao. Wao akati ripoti mpaka Jaji Chande aliposema hivi walikuwa na silaha na wao kwa wao waliuana. Na maanisha hivi Watanganyika, ngoja niwafafanulie. Hiyo sentensi, hayo maneno aliyosema yanukuni, afu kwanza jifikirie. Kama kwa nini huyo ayaseme haya maneno? Kabla ya tarehe 29, kabla ya maandamano ya mwezi 29, waliwaambia Watanganyika wote mwenye silaha arudishe ndani ya siku 60. Silaha zote zirudishwe. Silaha zilirudishwa. Haya, turudi tuende mbele. Maandamano yamefika.
Silaha walizotumia na za wale waliowanyang'anya Watanganyika walitumia kutuulia sisi, na ndio maana wanatumia kama vigezo kusema walikuwa na silaha kwa sababu walituua na hizo silaha, na ndio maana wanasema waliuana wenyewe kwa wenyewe. Yaani adui anakuja na silaha yangu mimi, ananiua mimi, alafu ile silaha aliyoniulia mimi kavile ilikuwa ni ya kwangu sijaitumia, inageuka kwangu tena kwamba mimi nilijiua mwenyewe na silaha yangu. Ndio maana nawaambia wananchi, haya maandamano msiulize silaha ziko wapi, silaha wanatuletea kama walivyotufanyia sisi. Yaani sisi tunapindua vice versa. Walituambia silaha rudisheni, tukarudisha. Wao wanakuja na silaha, na sisi tunatumia za kwao. Tukimaliza wakija kutangaza waseme hivi, wale polisi waliuana wenyewe kwa wenyewe kupitia silaha zao. Tunarudisha maneno kama wenyewe walivyotufanyia. Waliuana wenyewe kwa wenyewe, polisi wamekufa, wameuana wenyewe kwa wenyewe kupitia silaha zao. Wakienda kupima zile silaha, zile silaha ni za Samia, ni za serikali. Kwa hiyo wameuana wenyewe wenyewe, walituua pamoja na silaha zetu. Watanganyika msije mkapanda bwana hapa. Mimi ndo maana nasema ukitaka ukiingia kwenye hizi harakati, hebu kwanza kaji tafakari, sema na Mungu wako, funga hata siku 7. Mwambie Mungu, mimi naingia kwenye hizi harakati, ninaweza. Maana wengine kwenye harakati mnakurupuka kama maembe yanayodondoka kwenye shamba. Hujui maana ya harakati ni nini? Hujui maana ya siasa ni nini? Hebu someni. Elimu naye, elimu tumepewa duni, lakini soma. Sasa hivi kuna AI, ingia kwenye mitandao, hebu muulize AI eti jamani harakati ni nini, akueleweshe. Na siasa ni nini? Ukishaona vitu viwili viko tofauti, chagua kimoja. Chagua, mimi naweza kuwa mwanasiasa, baki kuwa mwanasiasa. Nenda kama mwanasiasa anaongea. Mimi naweza kuwa mwanaharakati, sio huko huku na huku. Siasa unaitaka, wanaharakati unautaka. Ukija kwa msibebe panga, ukuelewe wapi? Shika moja. Mwanaharakati, mwanaharakati. Tunakubaliana, tunabeba panga panga. Sio mwanaharakati dakika mbili masaa ya chache akija mwanasiasa. Mwanasiasa ukitoka kwenye siasa unaingia kwenye harakati. Simamia moja. Simamia moja. Umeamua kukomboa nchi, simama na hoja. Mwanaharakati kufa kishujaa kwenye nchi yako. Mwenye siasa muache na siasa yake. Ndio maana wengine kweli huku tumevamiwa. Wengine wako kimakakati jamani. Hii nchi ni ya kwetu. Msitegemee chama fulani. Kile chama mtu wao akishatoka kule hamuwaoni kwenye mitandao. Hamtawaona. Hawatakuja tena kwenye mitandao. Ni wanaondoka na mtu wao. Sasa hivi ni Lissu tu atoke kule. Siasa zitaishia kule kule. Tunabaki sisi wenye harakati huku. Nani ataendelea kusema tena harakati jamani tutoke na mapanga? Ndo mtaondoka wote. Tutabaki sisi na mapanga yetu. Sisi Lissu atoke awe uraiani. Lissu atabaki kwenye chama chake cha Chadema. Sisi wanaharakati tutaendelea na taifa letu. Jamani msijisahau, wenzetu walikufa. Kumbukeni yale maneno waliokuwa wanasema. Jamani sisi tuacheni hapa tukanyageni. Nendeni mbele msigeuka nyuma. Lakini sisi tumegeuka nyuma. Walisema wale jamani waliokufa, jamani kama ulikuwa uko ground huwezi kuongea, yani huwezi kuimagine ilikuwaje. Waliongea wale, mtu anakufa silaha, yani lile anakufa anaona kabisa kifo hapa, anakuambia we niache hapa, nenda mbele, we niache tu hapa kamanda, we songa mbele kakomboe nchi. Kwani wenyewe walikubali kifo? Lakini sisi tumeenda mbele dakika mbili tumegeuka, tumerudi nyuma hatua 10. Kwani tusahau maneno yao? Wale sio Watanganyika. Bado damu zao zinatulilia. Damu zao bado zipo ardhini. Hii nchi haikombolei jamani, tusianzeni kutoana mavidole ya macho na kutiana vidole vya matakoni. Hii nchi haikombolei kwa mabango. Haikombolei kwa mabango. Walimwaga damu. Samia alimwaga maelfu ya damu kukaa kwenye kiti cha urais. Na sisi ni lazima wale waliotumwaga damu, na sisi tumwage damu zao ziingie kwenye ardhi, ndio tunaweza kukomboa taifa letu. Haiwezekani damu za Watanganyika waliokuwa wanadai haki zao zikalala chini ya ardhi, afu sisi tuende kwa mabango. Ndio maana nasema tukisema chinja chinja, muwe mnatuelewa. Hivi mimi naposema chinja chinja, mimi ni taira. Nimekurupuka. Kwa sababu wanaharakati wanaonekanaga kwamba ni watu ambao hawana kazi, wamekurupuka, ni mataira. Yaani majina yote tunabebeshwaga kwamba huyu akisema mapanga, mwacheni huyu ni kichaa, ajielewe huyu, anakurupuka tu, ajui anachokisema. Ninamaanisha, ninaposema beba panga ninamaanisha kwamba damu ya Mtanganyika ililala chini na aliyeua lazima damu yake irudi ardhini ili tukomboe taifa. Mabango kama tunaenda kumwomba Samia uchumba, hatutaki.
Huwezi kusema panga, kaa pembeni, kuwa mwanasiasa. Kuwa mwanasiasa taratibu. Yaani usifungue live ukaanza kuwapinga wanaharakati. Eti wale wanasema mapanga hawajielewi. Sijua kwanza hatujui sura. Wewe unataka kujua sura yangu ya nini? Jua sura ya nchi yako. Wewe sura yangu unapeleka wapi? Ukishanijua mimi Chuga inakusaidia nini? Nitakuja nikulishe. Yaani kwanza sura yangu inakupa msaada gani? Sura yako ni nchi yako. Sura yako ni bendera yako ya nchi. Angalia nchi yako inaenda wapi. Usiniangalie Chuga anasema nini. Usiangalie nani ukae unanunua vocha yako kumfuatilia, ngoja nimjue Chuga. Yaani kwa maana kuna wanaharakati kazi yao humu kufuatilia watu wamesema nini, ndio kazi yao. Wafungue live badala ya kutangaza maandamano wanakaa kumjadili mtu. Ndio tunaenda kukomboa nchi kwa staili hii. Maandamano ya mtandaoni, mtaani hakuna watu wanayejua kwa staili hii. Alafu tukisema maandamano yafika mpaka mtaani, toeni ushirikiano, maandamano tufikishe mpaka kwenye mitaa yetu, maana ground ndio wale wanatoka kwenye mtaa, hawatoki kwenye mtandao. Wewe unakaa kumsema sijui One Love ukafanya nini, sijui na ndile. Usichukue nafasi hiyo na muda, unapoteza muda, siku zinaenda, miezi inaenda, saba saba ile pale tunaiona. Umefanyia nini kwenye mtaa wako? Umebaki kumjadili mwanaharakati mwenzako. Umebaki kusema wewe jadili bendera ya taifa lako. Acheni hiyo mizogazoga. Jadili nchi yako. Sema nchi yangu nimeifanyia nini? Sema leo nikifa kama mwanaharakati naacha historia kwenye nchi yangu. Historia gani naacha? Bendera yangu nimeipeleka wapi? Hebu tuongee lugha moja. Kama wanasiasa wabaki kwenye wanasiasa, wanaharakati wabaki kwenye wanaharakati. Tumegawana magrupu. Mwanasiasa abaki kwenye siasa. Tusichanganyane. Tusipeane visukari. Tusipeane BP. Tusitane vichaa. Tusianze kufunguliana live za kwanza kuongea mambo. Mwanaharakati abaki kwenye wanaharakati. Ukiona Chuga akapandisha live na ndile kwamba ujua huyu ni mwanaharakati, si mwanasiasa. Usinilazimishe kuwa mwanasiasa. Yaani usinilazimishe nifanye wewe unavyotaka. Yaani usifosi moyo wangu ukaniingizia siasa kati mimi sina hata damu ya siasa. Mimi mwanaharakati jamani. Mwanaharakati ni yako. Wewe mwanasiasa baki na siasa yako, ongelea siasa yako. Lugha ziko mbili tofauti hapo. Lugha yangu mapanga magumu, maneno magumu. Lugha yako ni laini laini mabango. Baki huko, tusichanganyane. Tusianze kuvurugana ubongo bado mapema. Achangie mwingine, nitaendelea baadaye.
Happy, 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 karibu. Happy, karibu.
Naona hapi iko busy.
Jamani, mbona muongei?
Niongee sauti.
Ngoja mimi nataka nitume salamu zangu tu kwa mtu mmoja tu, maana kuna vitu ambavyo nafanya niko busy leo. Nikimaliza haraka nitarudi tena. Kuna mtu tu mmoja nataka nimpe salamu zake, najua watu wake wapo wampelekee hapa. Anaitwa Lela, sijui Lola, sijui Roho, sijui Kolomeo. We ngedere we ngedere koma we. Umekaa umesema sijui Saudi Arabia, Waarabu, mimi siwapendi wasichana, wamenitukana Saudi Arabia, amenitukana mamangu. Wewe, we dada wewe. Mimi hata kukujua sikujui kwanza. Ndio kwanza nimekuona hapo. Kwa hiyo usiniingie ingie maungoni, sawa eh? Sema na visukari vyako, sema na upwiru wako. Mimi kwanza sina upwiru, bila bali mimi nina kisukari na ukinipandisha kisukari changu kinapanda, sitokuacha salama. Nitadili tu na wewe, lazima tu nikujibu. Kwa hiyo usinipandishe kisukari, wewe Lela, sijui Lola, sijui nani. Nilikuja kwenye live yako kama tu wanaharakati wenzetu basi. Sikukuwa na cha zaidi, sikutaka ugomvi na mtu wala nini. Lakini unaletea maswala eti oh, sijui nimekutukana wapi? Where? Which? We nikome we binti we ngedere we. Tena koma na visukari vyako. Kaa vizuri, tuliza akili yako, vuta kumbukumbu. Nani aliyekutukania mama yako mzazi? Narudia tena, mumpelekee salamu, sijui yuko hapa au hayupo. Kaa vizuri, tuliza ubongo wako, jiulize, yani remind vizuri, nani aliyokutukania mama yako mzazi? Mimi wewe hata kukujua sikujui. Mungu wangu, Yesu wangu, niangalie mimi, sikujui we dada, naanzaje kukutukana mimi for what? Kwa hiyo ngedere kaka, yani ni achana na jina langu, don't mention me for nothing. Yaani usinimention tu na roho mbaya roho mbaya zako za maajabu, unashindwa kufanya harakati, umekalia roho mbaya roho mbaya, usinimention mimi.
Na kama nataka nikutukane sasa, ni mention tena na nitakuja sasa kukutukana kweli. Nimeishia hapo, asanteni.
Hapo King, usitumie, hatuna msiba hapa. Habari za kuwekea vitu vinalialia, msiba hatuna. Kwenye msiba huko nenda kataputapu msiba. Tuondolee msiba hapa, hatuna msiba. Bado Samia hajafa, akifa njoo. Anayetaka kuchangia apande jamani. Mbona mmebaki chini? Salamu si imeshafikishwa, mmeambiwa mumfikishie.
Watu mnapenda kupandishana pandishana tu visukari tu vya maajabu, tabia chafu tu.
Mumfikishie ujumbe.
Wewe umefungua live, piga nondo.
Ndio nimekuja Saudia, ndio nimetoka kusema hivi.
Kama unaona mtu amekuja hapo anaongea pointi ambazo haziendani na live yako, we sema tu bwana, hivyo vitu unavyoongelea sisi hapa, samahani sana, tunaomba hatuvitaki.
Ukifungua live yako
Nenda kwenye live ambayo wanataka hivyo vitu. Na kama na mimi unaona labda pale nilivyokuwa nampigia makofi, kwa sababu mimi C6 alikuwa anaongea pale, nikawa napiga makofi chini, safi kamanda. Hey, ye tena huyo kana alikuwa dana hapo chini, naombeni mumtoe haraka, mimi simpendagi. Wewe mimi nilikwambia nataka kupendwa, wewe chizi nini? Mimi akinipenda mamangu mzazi na bwana wangu ndani anayenikojoza inatosha fala wewe. Mimi na shida kwanza kupendwa na watu mimi ambao siwajui, tumekutana tu tupige nondo tuangalie vipi tunaikomboa nchi. Usiletee habari mimi simpendi nampenda.
kama wewe jini.
Hiyo dili utajijua mwenyewe.
Anajuaje kama wewe jini?
Unaanza kutungatunga vitu vya uongo uongo eti nimekutukania mamako mzazi. Koma msichana, sijui msichana, sijui mzee, sijui mbibi, maana watu wenyewe watu mnajifanyaga watoto wadogo, kumbe mijitu mizima huko mmezeeka, mkujitia utoto tu usioeleweka.
Mbibi. Bibi.
Piga nondo wewe, elezea tunatokaje, eleza tunatoka vipi, eleza tunajikomboa vipi.
Warudishe nyuma nyuma. Alafu leo mbele
Hapa adui wetu mmoja tu, adui Samia. Acheni mambo ya kukaa na chuki chuki za maajabu ajabu.
kupiga sauti zetu ndo wanajiita watu.
Mna chuki chuki tu za maajabu ajabu. Hapa adui ni mmoja, adui hapa Samia na grupu lake lote na watu wake. Hao ndo maadui zetu. Unapokaa mi ukinichukia I don't care, it's okay, nichukie, it's fine, kwa sababu hunilishi, hunivishi, huna lolote ambalo utakonifanyia mimi kwenye maisha yangu.
I don't care. Sema mama, waambie.
I don't care. Lakini mambo ya kunisakazia sakazia vitu vya uongo vya uongo visiokuwa na vichwa wala miguu, koma wewe ngedere, mimi sija kutukania mama yako mzazi, alafu mimi naheshimu mama za watu kwa sababu mimi mwenyewe mama vile vile, ila ukiniletea ufala na mimi nakumaliza tu. Sina muda mchafu mimi wa kupotezea mtu. Piga nondo tujue tunatoka vipi.
Karibu.
Nashindwa, mmepanga tarehe 7 hiyo 7/7 tutotoke, mnashindwa kuifanyia kazi, mnakalia umbea umbea tu na majungu muda wote, majungu tu ndio yamewaka kichwani mwenu eh? Elezeni watu tunatokaje hapa, watu tupambane vipi? Ukiona wenzako wametoa jambo hili, kama unaliona liko sawa, tuelekezane kiustaarabu. Hizi harakati kila mtu ana umuhimu wake, kila mtu ana umuhimu, hakuna mdogo, hakuna mkubwa. As long as unaongea na sisi lugha moja, kila mtu ana umuhimu. Hakuna mimi sijui naishi wapi, sijui naishi sijui nchi gani, sijui mimi, hakuna. Sisi wote tunapigania kitu kimoja na sisi wote ni wa umuhimu eh?
Nchi ni moja, si Tanganyika.
Wewe umuhimu unajiona na wewe unao, hata mimi ninao, kila mtu ana umuhimu wake.
Nchi ni moja, Tanganyika.
Wewe unajiona unajua English, wewe sawa, una umuhimu, na mimi ambaye natoka ground huko ambaye risasi za mkundu zitakuja kunibamiza mie, na mimi nina umuhimu. Tuheshimiane bwana, tusileteane mambo ya kifarafara huko eh? Mi na respect kila mtu, na respect kila mmoja hapo kwenye hizi harakati ambaye anajua anapambana kwenye hii hali ambayo tuliokuwepo. Heshima kwako, kwa wewe ambaye unajijua unapambania hichi kitu. Haijalishi unaishi sijui unaishi Mbagala, haijalishi unaishi Kenya, haijalishi unaishi Uganda, haijalishi unaishi sijui UK, unaishi wapi. Nyinyi wote ni wa muhimu. Lakini habari za kuleteana kuvimbiana hapa, oh, mimi no, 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 tusiende hivyo. Tusiende hivyo. Sisi wote ni wamoja, tunapambania kitu kimoja, tuheshimiane. Mwenzako anapokuja na jambo lake hili, mwenzako anapokuja na jambo lake hili liheshimu. Kama unaona wewe uliwezi hilo jambo, kaa pembeni, mwache yeye alifanye yeye kama yeye, na wewe tafuta cha kwako fanya. Muhimu tu liwe jambo ambalo la kuangamiza hawa maadui zetu, kumwangamiza huyu dikteta aliojipa nchi kwa mabavu, kwa kutuulia ndugu zetu. Hicho ndo cha muhimu, na sio kupangia pangia watu.
Maana kuna mwingine nimemsikia huko anasema eti oh, nyinyi mlikimbilia Bigo, kilichowarudisha huku kitu gani? Si mkaa huko. We koma we. We hii TikTok ya babako mzazi.
Ya baba yao yake.
Eh? TikTok hii ya babako mzazi. Wewe usitupangie sisi sehemu za kwenda.
Kwao peke yao.
Tena mshike adabu zenu, msitupangie sehemu za kwenda. Tayari tushasema kwamba sheria ni kwamba nondo zipigwe kokote. Lazima tupeleke salamu kila kona ulimwengu mzima. TikTok sisi tupo. Yaani sisi hatujawahi kwanza nataka niwape taarifa na mpelekeane kwa taarifa vizuri.
Popote hata kuzimu, hadi kuzimu kuwepo, hadi kuzimu.
Ngoja kamanda, tulia. Yaani nataka niwape taarifa kwamba kwani hamnisikii ama nini?
Kusikia kamanda, endelea, waambie hadi kuzimu tutakuwepo. Endelea.
Ehe, sisi tupo kila kona na hatujawahi, sisi tupo kila kona, hatujawahi kuja kusema eti kwamba sisi tutaishia tu sehemu fulani. Sisi tupo kila kona, hata ikizuka mtandao mwingine umeletwa ghafla, tutauvamia tu tupeleke salamu. Twitter tupo huko, ndo sijui ndo X, Instagram tupo, Bigo tupo, kuna wengine tupo hadi Snapchat huko tunachamba, tunaambiwa acha kuposti vitu vya ujinga, lakini tupo, yani tupo kila kona, ili mradi tu ujumbe wetu ufike, ili mradi watu wajue kitu gani tunachokihitaji kwenye nchi yetu. Lakini unataka kusema eti kwamba oh, nyie si mlienda sehemu fulani, si mbaki hivyo hivyo tu, tulikuwa tumetulia. We TikTok yako hii ya babako mzazi, ya mamako mzazi, we ngedere koma we. We unilipii bando mimi. We mimi hujanifungulia wewe hii TikTok. Usiniwekee sheria mimi za kukaa sehemu za kupiga nondo. Mimi naingia popote kupiga nondo, popote pale, hata kama kuna Wachina, kuna Wahindi, nitawapiga za hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo tutaunganishana, utatuelewa tu. We mwenye akili zako baki na akili zako. Sisi wandazimu tuacheni na wandazimu wetu, lakini mwisho wa siku tuheshimiane hivyo hivyo. Yaani as long as tunapigania kitu kimoja, adui wetu ni mmoja. Acheni majungu, mnajifanyaga wastaarabu hamwongei, eh? Lakini chini ya carpet nyinyi ni wakorofi mno, ni wanafiki mno. Mkija huku juu mnajifanya muongei, ampendi kutukana. Kuna mimeseji yenu kibao mnavyowafuata watu kwenye ma comment huko ndani kwa kwenye mameseji na kutukana watu, eh? Mnatukana watu kiundani, afu watu wakija juu mkishawapandisha visukari huku wakija juu mnajifanyisha kama vile mmeonewa. Acheni huo ufala tena, acheni huo ufala kabisa. Mna uzuri wa kwenye comment huko kwenye zikipostiwa postiwa huko vipande vipande, mko vizuri sana kujibujibu shiti kutukana watu huko, afu mkija huku mnajikaushaga, mnajifanya kama sio nyinyi, mnajifanyishaga wastaarabu, afu huko kumbe mshachokonoa huko, mshatukana watu vizuri sana. Sio tabia nzuri. Acheni chokochoko za chini chini. Wengine watu tuna visukari vyetu, kukituchokonoa of course lazima tupande juu, hatukuachi salama. Kama tunaweza kumtukana huyo Bimsumi, wewe kama nani usitukane? Ushanivuruga afu mimi nikuache? Lazima upewe za chemba ili ukae kwa kutulia, uwe na adabu zako siku nyingine. Ngoja ninywe maji kwanza.
Alafu naomba na mimi nijazie. Kunywa maji kamanda. Nijazie. Alafu nikiwa na vita mimi na mtu, nyie misukule, nyie misukule majinamizi mliotoka kwenye makaburi ambayo hayakusaliwa dua, ya kuombewa dua, bakini huko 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 huko, azana ijaita, msikurupuke. Anayewatuma mimi naongea na shetani wenu mkubwa, siongei na misukule mimi, siongei na mijinamizi yanayekaba watu usiku. Tulieni kwenye makaburi yenu, bado azana ijaita mkaanza kufufuliwa. Tulieni humo humo. Naongea na mwenye umbwa, naongea na shetani, naongea na shetani wa mashetani yote, naongea na Yuda. Niacheni pambane na Yuda yangu. Kama nawatuma, mtakuja kuungua visivyoungulika, mtakuja niwaunguze huko huko. Afu mkija mkitumwa, msinyijie na masudo yenu ya maakaunti. Njoo na akaunti yako iliyo fresh, njoo na akaunti yako. Yaani leta akaunti yako wewe, umetumwa unajiamini. Kwa nini unakuja na akaunti fake? Unaniogopa? Njoo na akaunti yako. Si umetumwa wewe tayari. Usinijie na maakaunti ya bandia. Hii kesi ni ya kwangu mimi. Hii kesi ni ya kwangu mimi na TFF huyo. Mimi hii kesi ni ya kwangu, msiingilie, msikurupuke. Nyie ni TFF nyie kumanina. Ni TFF nyie. Mlijirikodi nyie mkasema ni TFF. Komeni tena mkome na mavuzi ya wakome kama na wengine mmeshakoma hizi. Tulieni huko huko. Msubirie kifo cha Israeli. Mnikome.
Host anatuporomosha muda si
Karudi. Nye baneni tu matako hapo, mjue mnapoangukia hapo. Anaturudia na vinanda. Mjanja huyu anatupoza.
Bosi yupo machachari, yani alipotoka huko na vinanda juu. Asante host, umetisha.
Ah, ah. Sawa Watanganyika, mna umuhimu. Haijalishi umekuja leo, umekuja kesho, kwenye hizi harakati una umuhimu. Haijalishi wewe ni Muislamu, ni Mkristo, wewe ni una umuhimu. Haijalishi wewe ni mwanamke, ni mwanaume, una umuhimu, na tunahitajiana kwa kila jambo, na tuheshimiane. Sio kwa sababu wewe upo sehemu fulani unataka kudharau watu, sio vizuri. Respect kila mtu, hata ikiwa wewe umwandika makaratasi unapeleka, lakini kumbuka kwamba kuna ambaye yule atatoka tena, huyo ambaye atatoka yuko ground, huyo ndo ana hali mbaya zaidi, kwa sababu yani lolote linatokea, yani anaweza akafa au akapata ulemavu. Wakati huo we tayari ndio ushapeleka karatasi yako, ila muda huo ushamaliza kazi yako, ni umekaa zako nne, unasikilizia mshindo huko, kinachowaka ni nini? Kwa hiyo kila mtu ana umuhimu, tusikae tunadharauliana zarauliana. Na mtu akisema amekuja na jambo fulani la kuhusiana na harakati, kupushi harakati, hilo jambo lipeni kwanza time. So mnakimbilia mnalishambulia, mnalishambulia, mnaona watu kama wana akili, sio vizuri. Yaani hizi kelele zote zimeanza, hizi kelele zote zimeanza, kisa ni Bigo. Bigo tu ndo imeleta hizi kelele, eh? Oh, mnaenda huko sijui kuna kujiuza, sijui kuna nini, kuna nini. Mbona sie tupo jamani? Mlishatukuta tumekaa tunajiuza pale, sisi tupo.
Saudi Arabia,
Niambie baba.
Nimekumisi sana kukuona. Kwanza nimefurahi kwa sababu upo ngangari.
Nikumisi pia kakaangu.
Mimi dakika moja tu
Yaani kwanza leo amenikuta hapa, hali yangu kidogo sio sawa, yaani naongea navuta pumzi, maana wananijuaga panchi zangu, sinaga show mbovu.
kwanza Kwanza mimi nafurahi kukusikia, lakini pia nafurahi kwa kuwa mmeamua kurudi TikTok sasa, kwa sababu TikTok ina umuhimu mkubwa sana. Lakini pia niambie.
Unajua C6 ni nini? Unajua sisi sio kama labda tulisema eti TikTok hatupo tena. Hapana, watu wana mihemko, hawapendi kuwasikiliza wenzao. Watu walikuja kusema kwamba jamani, akaunti zetu zinafungiwa sana sana sana, kwa nini tusihamie huku? Lakini sio kwamba huku tutatoka. Yaani Bigo inakuwa ni mbadala wa TikTok. Ushaona? Bigo inakuwa mbadala wa TikTok. Ikitokezea labda akaunti zimeshushwa, tunahamia Bigo, wakati huo tunajitafuta kufungua akaunti nyingine. Akaunti nyingine zikipatikana za kupandisha live, tunapandisha, tunakuwepo huku, tunawazoesha watu waje Bigo, tunawatangazia waje Bigo kama jinsi watu tulivyowatangazia kwa watu wa kwenda kule Discord, na watu kweli walienda, na watu wengi yani watu wengi walikubali wakaenda. Kwa hiyo tukaona kama tuliweza kule, japokuwa mwanzo ilikuwa shida, watu hawaamini, walikataa kwa sababu kule ni kuingiaji wake kidogo ni utata mpaka upewe sijui malinki manini kidogo, watu ileta utata, wakaona kama huku tunauzwa. Lakini Bigo ni kama hapa TikTok, ni akaunti yako tu mwenyewe unafungua, unaficha sehemu, unaingia za setting kule, unaficha address zako nini, unaweka majina yako feki, kila kitu feki, unaingia. Tuzoeshe Watanzania watazoea. Lakini watu maneno kashfa, amna akili nyinyi, mnaijua hiyo, sijui wa malaya, umalaya kila kona upo.
Saudi, Saudi,
Na ndo mpaka leo hii nimesikia kuna mtu pale, ngoja namalizia dada kaka yangu, sorry, namalizia afu utaendelea.
Saudi, hamna shida.
Nimesikia kuna mtu anasema eti oh, simbakie huko huko. Sasa unajiuliza huyu vipi, mbona na miumko unatupangilia tubakie huko huko, kwani sisi tumekwambia kwamba ndo tuna eh?
Basi basi, ngoja basi basi, naomba nikwambie jambo moja.
Mm.
Unajua, kwanza mimi narudia tena kusema, unajua unapokuwa na mtu alafu unapokuwa na watu fulani hivi uko nao, ghafla watu wakawa hawapo. Unajua nyewe mwenyewe mlipotea hapa TikTok, nikawa siwaoni kabisa yani.
Na live zilipotea, hamna live zikawa zipo live ingawa yupo Uhuru.
Walikuwa wamezifungia. Wote unaona akaunti mpya hapa washabadilisha kama mara tatu, zimefungiwa na wengine wanaotufungia akaunti wanazozibandi ni hao hao wanaharakati wenzetu, sio hata UVCCM. Hao hao wanaharakati wenzetu.
Hilo sasa naanza kuliona, naanza kuprove hilo taratibu kwa sababu live zilikuwepo kuwepo TikTok, kwa kuna Uhuru, kuna wake na Laura, hao wanafungua live, ni kweli. Unapata tunapiga nondo. Na kwa kweli tuliwamisi pia nyie pia. Lakini mimi nataka niongee jambo moja tu jepesi sana kwamba tunaomba live ziwe nyingi. Live ziwe nyingi. Huu ni wakati sasa wa kufanya jambo kwa sababu umuhimu wetu sisi ni mkubwa mno. Ni mkubwa sana. Mimi nitapiga vita jambo moja tu kwenye nchi hii. Yaani mpaka hata ukisikia bwana C6 labda leo yupo au ukamsikia hayupo, wameshamteka wamemuua. Lakini jambo ni moja tu na kauli ni moja na ibadiliki. Hii nchi nitaongelea amani endapo kama sisi mtaachia nchi. Nitaongelea maandamano ya mapanga mpaka watakapotambua kwamba sasa inabidi sasa hawa jamaa tuwasikilize. Umenipata? Na mwanaharakati wa kweli, jambo namba moja nataka lielewe ni kuogopa kufa. Hataki kuogopa kufa kabisa. Hataki kuogopa kufa, lakini pia usiogope kusemwa. Yaani kusemwa ni sawa na pilau umepika afu kachumbari kwa, yaani kachumbari ndio kusemwa. Si umeelewa? Kwa sababu usitegemee utaongea kila mtu akuelewe na kila mtu akusikie na kila mtu afuate unachotaka kukisema wewe. Si umeelewa? Ndio sasa ilivyo. Kuna wengine watayachukua, yatakuwa mafunzo kwao, watajifunza, watasonga mbele. Kuna wengine hawataelewa, wataenda watafungua mjadala kwa sehemu waanze kukujadili. Hilo lipo. Na kama umri umekwenda na Mungu amekupa hekima ya kuelewa kustahimili mambo yote hayo, basi ujue kabisa kwamba wewe pia ni mwanasiasa. Mimi ni waombe jambo moja. Kwa sasa wanakuambia jibu la mpumbavu au jibu la mtu anayesema ni kukaa kimya. Wewe kaa tu kimya, maadamu unajua kilichokuleta na kwenye hizi live hakuna aliyemuita mwenzake kwamba fulani twende kwenye live tukafanya hichi. Kama kuna walioitana wawe na uhakika hawatachukua muda mrefu, wataondoka. Hilo kwanza lazima tulisimamie. Lakini jambo la kwanza na jambo la pili tena ambalo nataka nilizungumzie, katika yote tuwe tuna uhakika kwamba binadamu ameumbwa kukosewa, binadamu kaumbwa katika namna fulani ambayo akosee ili Mungu abaki kuwa ni mkamilifu. Hilo lipo. Na hakuna mtu anaweza kusema mimi ni mkamilifu hata nikiongea kauli zangu ni za hekima mwanzo mwisho na hakuna wa kunipinga. Hilo jambo halipogo. Binadamu anakosea. Binadamu anaweza katukana hata sema mpaka hafai kutukana. Anaweza kaongea kejeli, sio kila mtu atakupokea maneno yako akasema kwamba ah, kweli haya maneno nimeyapokea. Japo kama ongea kejeli lakini nimefanyaje? Nimepokea. Hicho kitu huwa hakipo. Mimi ninachotaka nikiombe ni kwamba katika yote tuwe tuna uhakika kwamba CCM hawa ndio adui yetu namba moja. Ukiona mtu amekutukana wewe ni mbwa, huna akili. Kuna kauli ambayo amesema tutoke mapanga, mtu akaja hapo chini akakwambia wewe una akili, unatuhamasisha. Ujue yule sio yeye. Yule yuko sawa tu. Sema hajajua, bado kafungwa, bado kaibiwa. Ukiona umeongea kitu kibaya mtu anakuambia sio labda nyinyi mko huko Bigo, si mmefuata umalaya, waambie sawa. Umalaya alianza baba yako ndio maana ukazaliwa. Umeelewa? Alianza baba yako mzazi ndio maana ukazaliwa. Wote wazazi wetu hapa tuko hapa hivi, wamefanya mambo. Tupo hapa tu, sisi hakuna mtu anaweza kusema tu ah, wewe ni malaya si sawa. Si mimi. Huwezi kunihukumu. Biblia inasema usihukumu mwenzako na usije kuhukumiwa. Huku ndani tunaonekana sisi wanasiasa wa muda mrefu, wakati sisi ni wajuzi tu. Hamna mtu mwenye miaka 30 hapa. Sisi wote ni wajuzi. Yaani tukubali kutukataa. Hii nchi yote ni wajuzi hapa. Hakuna mtu anasema mimi na miaka 50 kwenye hii nani kwenye hakuna. Ndio maana tunaita wanasiasa wanakuja, tunawaalika wanasiasa wa Kongo muda mrefu wanatusikiliza, tunawasikia mawaidha yao, wanatuambia nchi ilikotoka, tulikofikia, madhara yako wapi, tunaendelea tunazidi kujifunza na kujua tunatibu wapi tatizo. Hilo wote lazima tulitambue. Na watu wote mtuloko hapa, kila mtu ana umuhimu wake. Kuna mwingine yuko huko ndani ameungana na sisi apate jina akagombea ubunge huko kijijini kwao. Kuna mwingine yuko hapa apate jina akagombea udiwani huko kwao. Sasa kwa hivyo mtu anapozungumza ukamdharau mwingine, mimi huwa nikiongea neno labda likakuumiza, nifuate tu DM. Sisi umeongea bwana pale, hujaongea vizuri, mimi nitakwambia si ndugu, nisamee. Na kama nyinyi ni mashahidi, kama kuna mtu aliyewahi kumuudhi hapa kanifuata DM, huwa tunamalizanaga vizuri sana. Tunamalizanaga vizuri sana. Ukiona mtu anaongea jambo baya labda akaenda kakaa sehemu kijiweni akaanza kukujadili, uwe na uhakika huyo sio mwanaharakati.
Huyo ni tatizo. Sema atakuja kupona, ni ugonjwa wa muda mfupi sana. Mgonjwa wa muda mfupi sana, atakuja kupona. Kwa hivyo nyinyi sio akina Saudi Arabia, sio akina Mkoma, sio na Ndile, sio na watu wengine ambao labda niliongea maneno labda yakawaudhi. Mimi niwaambie, siasa ndivyo ilivyo, na sisi tufanye siasa, ila tuna